Ni sana kwa mshabiki yoyote. Statistics ama takwimu zinaonyesha Azam anafanya vizuri kama ulivyosema, na sisi hatujafanya vizuri, na ni kweli kwamba katika mechi nne zilizotangulia tumepata alama moja tu. Katika mechi nne tumepata alama moja. Hakuna shabiki ambaye bado atakuwa na imani kubwa na sisi, lakini tuko hapa kuwahakikishia Wanageita tunaamini wao ni kama wachezaji namba 12, waje uwanjani, waje watusapoti kwa nguvu zote. Tunawahakikishia sisi tutapata matokeo, si kwa sababu tunakwenda kukamilisha ratiba. Tunakwenda kwenye hii mechi tukiwa kifua mbele, very bold, tukiamini tunakwenda kupata alama. Kwa hivyo niwahakikishie mashabiki wao tunawategemea sana, tunawategemea sana kwa sapoti yao, na wasikate tamaa. Hii haijaisha mpaka iishe, sisi ndo usemi wetu. Kwa hivyo mechi ya mwisho tunaamini tunakwenda kupata alama na zitatufanya tuingie kwenye playoff. Bila alama tatu hatuwezi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaingia tukiwa na hilo, tunaamini tunakwenda kupata alama tatu ili ziendelee kutuweka kwenye ushindani.
Na
Mwalimu, mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo ambao ni wa uhitaji. Azam anatamani kufika nafasi ya pili au asalie nafasi ya pili aende Champions League, lakini ninyi mnatamani mpate ushindi muweze kwenda kucheza playoff. Pengine kwa scenario kama hiyo hamuoni kwamba inawaweka kwenye pressure?
Uko sawa. Ni mechi ambayo haihitaji matokeo tofauti na ushindi. Kikubwa kwenye mpira wanasema pamoja na mbinu, ufundi, physical fitness, kikubwa sana huwa ni psychological, ile mental fitness ya wachezaji, na hiyo ndio ambayo tumedili nayo. Tumecheza mechi nyingi zenye pressure, so hii wala haitutusumbua sisi. Tunaamini mechi zote 30, hii ikiwa mechi ya 30, mechi 29 zimetosha kutuweka hapa tulipo kisaikolojia. Kwa hiyo tutaingia tukiamini Wanageita wote wana uhitaji wa kuiona timu yao ligi kuu mwakani. Hii haiwezi kuwa pressure kubwa kwetu. Tumeandaa timu yetu isiingie na pressure hiyo. Pressure ambayo anayo mshabiki basi isiingie kwa mchezaji. Lakini bado tunaingia tukiamini ni mechi ambayo haihitaji makosa mengi, ni mechi ambayo inahitaji kushambulia, mechi ambayo inahitaji matokeo. So tutakuwa makini sana kuhakikisha tunapata hizo alama. Sisi hatuingii kuangalia mpinzani yeye anataka nini. Sisi tunaangalia uhitaji wetu. Uhitaji wetu ni kupata alama tatu ili tuendelee kusalia katika ligi kuu msimu huu.
Asante sana. Sasa mpigie basi Azam mchezaji
Sio kazi yangu. Kuna viongozi wanaofuatilia mbona. Yaani siku moja tu leo basi umeshaanza kutusumbua.
Weka swali huko sasa.
Tayari.
Introduce angle.
Okay, team captain, karibu jitambulishe kwa waandishi wa habari kwenye press mechi kati ya Geita Gold na Azam FC ambayo itachezwa hapo kesho, ili ujaribu kueleza umma kwamba walimu wamewaandaaje kwa ajili ya mchezo wa kesho wachezaji. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Nasor Saadun, mchezaji wa Geita Gold. Tumejiandaa vizuri, morali ipo kubwa na bado tuna imani katika mchezo wa kesho kwa tutapata matokeo. Tumejiandaa vizuri.
Kama wachezaji pengine mnazungumza vipi mkibaki nyinyi wenyewe kuelekea kwenye mechi ya kesho ambayo itaamua nyinyi mcheze playoff ama kushuka champion?
Tunazungumza mengi kama nilivyosema, morali ipo juu na tunaamini katika mchezo wa kesho tutapata matokeo inshallah.
Mashabiki wamekata tamaa na Geita Gold kuelekea kwenye mchezo wa mwisho, ukiangalia mliopo kwamba wengine wanasema hata mkishinda inategemeana na Tabora United atatoka. Pengine unaweza kuaminisha vipi kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho sasa?
Waje kesho tusapoti timu yao na mchezo ni dakika 90, kwa hiyo wasikate tamaa, na sisi bado wachezaji tuna imani kwa katika mchezo wa kesho inshallah tutapata matokeo.
Na mmekuwa na tatizo kwenye eneo la umaliziaji. Mnacheza vizuri, mnatengeneza transition vizuri, lakini kwenye kuconvert nafasi kuwa magoli imekuwa ni changamoto. Wewe unazungumza na wachezaji wenzako, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho unakuwa sio mchezo wenye makosa kama hayo, msikoe magoli na muweze kufanikiwa mnachokihitaji?
Kwanza wote tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho, ni unahitaji matokeo moja tu, mchezo wa kesho ni ushindi tu. Kwa tumekaa chini wachezaji wote yaani letu ni moja kesho ni ushindi. Yeah, kwa panapo majaliwa inshallah tutapata matokeo.